Na mtazamaji wa Global TV, tunaye mtangazaji wa mashindano haya ya Eric Shigongo Jimbo Cup 2023 ambaye anayefuatilia kwa kina kabisa aweze kutuelezea katika hatua ya makundi, hatua ya robo finali, hatua ya nusu finali na sasa tunaelekea hatua ya finali. Mashindano ameonaje? Nini ambacho anakitazama katika hatua ya finali? Nini ambacho kitaweza kutokea na anashauri nini ili mashindano haya yaweze kuwa na mvuto na ushindani mkubwa? Kiongozi, tunaomba majina yako na utueleze uchambuzi wako kwenye mashindano haya.
Naam, kwa majina naitwa DJ Malis, ni mtangazaji wa michuano ya ligi ya Shigongo Cup, napatikana Nyeunge Buchosa. Na ningependa kuzungumza kitu kimoja. Mashindano yamekuwa ni mazuri, yamekuwa na ushindani wa hali ya juu. Tumezitazama timu zimecheza, zimejituma, zilizotoka basi mashindano haya ndivyo yalivyo. Waliotoka wajipe moyo kwa mashindano mengine ambayo yatafata. Lakini kwa hili kwanza niweze kuwaahidi mashabiki na wapenzi wa mpira kwamba timu zimeingia fainali. Nitajiandaa upande wa matangazo fainali, nitakuwa nimejiandaa vizuri. Waje washuhudie fainali tarehe 2 ya mwezi wa 9 siku ya Jumamosi. Niko vizuri, nimejiandaa kupeperusha matangazo ya fainali kati ya Bupandwa na Nyanzenda, lakini pia na mechi ya mshindi wa tatu kati ya Kalebezo dhidi ya Bangwe.
Mashindano kwa ujumla umeyatazamaje kwenye mwaka huu 2023?
Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri, yameboreka. Mashabiki ukiangalia, watazamaji wamekuwa wakijitokeza wengi kwa ajili ya kutazama mashindano haya. Kwa hiyo mimi cha kumshauri tu mheshimiwa aendelee na mashindano haya, asiishie mwaka huu. Ina maana kila mwaka au anaweka mashindano haya kwa ajili ya kuweka morali ya vijana kuhusiana na mpira.
Hali ya vipaji,
Hali ya vipaji tumeviona, vijana wanacheza mpira, vijana wanatembeza boli. Kwa kweli vipaji vipo Buchosa, wachezaji wapo Buchosa.
fainali unaitazamaje?
Fainali itakuwa ni nzuri, itakuwa na upinzani wa hali ya juu. Ukiwatazama Nyanzenda ni timu ambayo ni kubwa, imekaa kambi tangu mwanzo wa mashindano ya Shigongo hadi fainali wako kambi. Bupandwa nao pia ni mabingwa watetezi wa ligi ya Shigongo Cup, wanarudi tena kwenye kinyang'anyiro kingine. Kwa hiyo kinyang'anyiro hicho naamini kabisa Bupandwa na Nyanzenda ile ni dabi ya mchezo.
Nini ambacho unawaambia waandaaji, mashabiki siku ya fainali na kutafuta mshindi wa tatu?
Mimi niwaambie tu mashabiki wajitokeze kwa wingi, waje waangalie fainali na mechi ya mshindi wa tatu, maana timu zote zimejipanga vizuri na Shigongo habahatishi. Mashindano yake ni mazuri, yanaonekana pia hata kwa watazamaji. Mimi niwaambie tu mashabiki waje kwa wingi, waje waangalie burudani ya Shigongo Cup 2023.
Nashukuru.
Asante.